Hello guys, yeah, welcome again. It's another day, we thank God. So tuko hapa, niko hapa na Johnte. So guys, manze we've actually mimi mwenyewe nimekuwa nikijifikiria kidogo, lakini it's another day. I appreciate, I thank God for with this far ametufikisha. Kama si yeye hatungekuwa hapa, na kama si support yenu at least manze inatufuel up, tunaendelea tunakuwa. So tunashukuru, we thank God and our fans. Mazee endeleeni kusubscribe mazee, ulike, ushare. Alafu mazee tutashukuru sana pia ukiwatch content yetu yote, at least watch content mzima. Na tuko hapa because of tuko na stuff inafaa tufanye leo na tuta update and everything. First of all nitapatia nani atawagotea pia Johnte, alafu ndio sasa tutaendelea.
Hello, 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 beautiful people. Today is imekuwa jua ingine kali sana, all of a sudden weather imechange directly tu.
Imechange.
But thank God for seeing this day. Thank God for everything. Thank God for the life. And we always pray that we wake up to a better day each and every day. Because tunasemanga there's no one who lives a straight life forever.
Yes.
Kuna siku maisha yako itaenda tu in a very straight way. No. There must be negativity or maybe your life is negative but there are positivities. Then huko mbele utakuwa vizuri, ama your life is positive but utakutana na negativities. So you have to be prepared for everything. That's why I say life is not a straight line. It can never be a straight line. It can never also be a parallel line. Never. Huwezi kuwa ati this is negativity and this is positivity. You are here.
So uende.
Unatembea na hii negativity ati hamtawahi kutana. There is no way. Life is one line that is zigzag and has bumps. So penye uko sahi, just know whether you are at the zig or at the straight line, it will change soon. It will change. And for all that, I thank you for, I've always thanked you for everything you've done for us. I've always thanked you for everything you've said to us, everything you've put across in our family, because you are our online family. And I thank for those who are still standing with us till this moment. Kuna wenye walianza na sisi, kuna walitupata kwa barabara, kuna wenye wanajua our story yote, kuna wenye hajui. But for at this moment ako na sisi, we thank you very much. And to all those, okay, tunasema tu ni thank you. There have been, kumekuwa na watu wenye hawajakuwa wakitutakia from now on and then, and for those who went on with them is okay. For those who remained, thank you. Mi nilisema that if you stayed in this channel from day one or from any day, and our lives has brought any impact in your life, and you thought it wise for you to disgrace us or anything negativity you brought upon our life, any type of thought or whatever, how I wish that the redo of all this is done by you. Maybe then utatafuta hata we kamera utuonyeshe vile life yako inaenda, but si ati nakutakia mabaya, just something simple. Because wanasemanga ukitusi mwalimu wako or something like that, sijui kitu kaa hiyo, sijui huwezi tusi mwalimu wako ama whatever. I don't know hizo sayings hizo, but all I know is that you never know what life brings to you. There is a reason why we came into your life, and there is a reason why the other person who destroyed all your faith in us came into your life, and the reasons will one day come to show. We have negativities and positivities. We take up to the positivities and we thank you. And by then nilisikia, I saw some comment or some text about somebody wanting to come and experience things with us. Najua Me in my life, I've never wanted to reach at a point where I say hata ningesikia tu, ama hata ningefanya tu hivi, ama hata ningefanya tu hivi, hata ningesikia tu, hata ningesikia tu, ama hata. Trust me. I want you to look into the lives of all those people wenye wametuharibia jina and see what they do, see how their lives turned out. Haina haja uharibie mtu jina for your own benefit or because I don't know of their reasons, but ni sawa tu, they do their reasons, I don't know. It comes down, it comes back. And in my regrets of all lifetime, there is a saying I always say that those who fail in history are doomed to repeat it. So I cannot walk into a line where naona history is going to repeat itself na mi natembea tu nikiingia, no. Use other strategies. So hapo penye umekaa, since the first day, there is somebody who's wanted to come. I once said a story about somebody who wanted to come to prove these things by macho. Yeye alisema hakuwa anatutrust. And I refused. Not be for a good reason. Haja gani, Uite mtu kwa kenye unapitia, impate, ishikane na yeye, then in the end akuja na kublame while it's something you could have prevented. Haina haja. Hakuna kitu mbaya ka regret. There is nothing bad like regret. Hatu useme ati hata ningesikia tu ama hata ningefanya tu nini. And for this moment, there is somebody who wanted to come. I'm going to text her personally, nimwambie penye tuko, akuje. Kama unataka kuread my life story, come. Tutembee na wewe in every way tunaweza tembea na wewe. Everywhere tunaweza tembea na wewe. Ujionee kenye tunajionea. If you want to see, okay. If you don't want to see, ni sawa. My brother Collins is in the hospital. And for the, let me say, I don't know if they have ever, but as per me, the words here, those words that I said zilikuwa the first time to come out from my mouth. I just wanted help, nothing big. And it turned out to be something very big. Yenye watu wanaanza kusema, oh, kwani YouTube hailipi? We even proved to you what happens to the YouTube. Kama uliona, we proved to you what happens. Usisikie maneno ya watu. Mtu anakuambia ati YouTube sijui inalipa watu sijui 60K. Don't listen to. Kama unataka kujua whatever happens in YouTube, join YouTube.
At 60K.
Join YouTube, then see whatever happens in YouTube. Wacha kusikia maneno ya watu. It's not good.
Afungue channel alafu atuambie tutamfollow. Okay, tutasubscribe.
Do you know YouTube is not our work? Niseme kitu kaa hiyo. It's not our way of earning. It's just part of some way. The main reason why we opened up YouTube is for us to share our story. The earning part was just, hata mi sikujua YouTube inalipa. I didn't know. The earning part is just like maybe something like a thank you, and it's not much.
Ilikuwa tu as in wewe share tu your story.
Trust me, it is not. Yani niseme mashida zetu ni kubwa kuliko vitu tunapata. And I know and I believe. If you want to see for yourself, open up a channel, operate and see how it works. Just kama you have doubt, just open, uone and see. Unaona mtu ana nini, ana shine na sijui he's rich ati juu ni YouTuber. Do you know what those people do? Bana, wacheni kuangalia the outside life. Life mtu anakuonyesha ama kitu mtu anakuwa. The best way to experience something is to experience it yourself. Yourself. Ndio ujue.
Alafu pia sasa hizi unacheki, so, okay, for now si life yetu huwezi linganisha na mtu yeyote saa hii. So whatever si tunapitia actually, okay, for example kama sasa mimi sasa nilikuwa na do zikaenda zote. So stuff kama hizo zina happen. Si ati okay, hata sahii nikisema niende nitafute kazi, niende nipate kazi, of which sahii nikitafuta kazi napata. Issue ni nitakuwa nafanyia watu wengine kazi. So the reason is I must fight this nini battle for nini first ndio at least nianze kutafuta kazi. Juu mazee sahii nikijidanganya, oh, niseme oh nini nini marudi Qatar kutafuta pesa, hizo pesa bado zitakunywa maji.
Na sahii mazee nimechoka, unaona, sitaki kufanya hivyo. So the good thing is, usitucompare life yetu na mtu mwingine. Hata ile pesa kidogo yenye tunaingiza, ile pesa kidogo hata kama ni 10,000, 5,000, literally I count anything. Hakuna kitu kingine nafanya, unaona?
Ushawahi kuingiza hata 10,000 kwa YouTube?
Sijawahi. Okay. Actually, for your information, mimi saa hizi hata sijaanza kulipwa.
YouTube has rules and regulations and all that.
Iko na rules na sijaanza kulipwa bado.
Your watchdog aliwaambia si YouTube inalipa mtu pesa ngapi? Let me not mention that name.
Yeye namlipa pesa ngapi na ako wapi?
I don't want anything to do with that person. What I want to say, if asking for help from you was something bad, then I'm sorry. I withdraw. Let me suffer on my own with my family and my brother. I withdraw. If asking for help ilikuwa ni dhambi, then let me account for my sins and say I'm sorry for asking for help. May God will make a way for me. Will suffer with my brother. Nilishasema I'm a sacrificial lamb. Kama ni kidney yangu wanataka nitawapatia iende. Kama ni kukufa, at least nitakuwa nimesaidia somebody for a better tomorrow. So kama nimekukosea kwa kukuomba usaidizi, I'm sorry.
We are sorry guys. But sasa mjue as for now,
Unajua mtu anasemanga unaeka, you lay your head in a way that you feel comfortable. Kama unaona hii pillow iko comfortable kwako, hapo ndo utaweka kichwa yako. Kama unaona mbao ndo comfortable, unaweka hapo. Kama unaona mawe ndo comfortable. At this moment, our online family is our pillow. Kama tunaona our comfortability with showing you and sharing with you and asking you for help, then we just use it.
hiyo ni kitu tu ndio inatuweka.
Yenye kama ni mbaya pia kufanya hivyo, we are sorry. Very sorry.
Na kama una feel tu haubambiki, una hatutakuforce mazee, hatutakuforce. Because hapa ndio sisi tunafuata nini, tunapata comfort online saizi. Nyinyi mafans nyingi mko na comfort yetu sahii. Tunaongea na nyinyi. Actually kuna mafans wengi mnatupigia simu. Mazee, thanks sana. Thanks for all. Nyinyi wote ambao mnatupigia simu. Kuna mwingine paka anakupigia simu hadi anaimba gospel. Mazee una feel tu ni kama uko lifted, unaona? Ni kama mazee yani una feel. And beleni my spirit guys, mnatusaidia sana.
Mi hata nasemanga with all that have passed through my life, ingekuwa I can be somebody's therapist. Si hata niitwe tu.
At least.
Ningekuwa napata watu wenye hata naweza pigia, hata akaa atanipatia 50 bob kwa kumtherapize, at least I'll be earning. Because trust me, you not know what somebody's, you can never know a stress that ingekuwa kuna a way of transmitting pain from oneself to another, ungekuwa unajua what somebody feels, but since that does not exist, somebody anakaa tu na stress zake na uchungu yake. Kwa hivyo, I'm sorry for asking you for help the other day. All I just wanted was a normal family. I wanted to transfer my brother to another hospital penye atashughulikiwa. Niliwaambia is paralyzed hapa. Na daktari aliniambia sijui, Collo aliniambia ana feel ni kaa sijui inapanda or something like that.
Inaongezeka na ikifika kwa kichwa ni something.
Ati inaongezeka. I actually don't, I don't know what's happening. Haikuwa ina happen for the past 3 days. But we pray to God that everything is okay. So, poleni sana. We just came here to update you. We did not want to bother you anymore. Kama ni story yetu tutawaletea muone. If it's impact in your life, at least we brought up faith unto your lives until at least others got entertained, some learned and all that. Na tunawashukuru sana. Thank you so much. Tunasemanga help is one's wanting. You cannot force somebody. And I have never seen in any case where I've ever forced somebody to help me. I can't. Because sina. So unaforceaje mtu kukusaidia na hauna? Ukiipata itakusaidia na nini kama umeforce mtu? Nothing. We just came to update. Kama umefeel ni kama tumekuumiza kwa kuomba usaidizi, we are sorry. If you feel like tumekubore or all that, we are sorry. Thanks for those who came through. Thanks for those who brought us negativity. Thanks to all. May God bless you.
Yeah. Alafu mazee mkae mkijua sisi hatuna ubaya yote, it's just Okay, hii ni okay, on life yetu. But then one thing is sitaki to claim hii life. Nataka tuifight yote na tutafight. Guys, si ati hatujui kutafuta do. Tukimalizana hii story, hata nyinyi mtaona change. Unasikia? Unasikia baridi?
Something, kuna kitu mbaya.
Kuna baridi, guys.
John, Dan, don't be afraid.
Yes. Ala. Tusonge tusikie. Tusonge tusikie.
Don't be afraid. Sasa si ndio alienda.
Si ndio nashangaa. Ala.
I am here to give you direction.
Kai, huyu ni mwingine.
Your brother is in danger.
Unasikia sauti?
My brother, which brother? My brother.
Your brother, Collins, is in danger.
Ala. Si tuliacha kwa hospitali ama? He's in the hospital.
Si ako sawa.
Si ako sawa, ako hospitalini ana nini anatibiwa.
Go, hurry, and save your brother's life.
Ala.
Transfer him from that hospital to another hospital where he will be saved.
Si ndio kitu tulikuwa tunataka kufanya.
Nini na?
That's what we wanted to do, but we had no means, we had no ways. Ilitushinda.
Sasa tutafanya aje?
Hatuna other option.
Inafaa tukamtoe leo ama kesho?
Today,
Hatuna hata nyumba, sasa tutampeleka wapi?
he knows
Tunampeleka nyumbani ama hospitali?
everything.
Ala.
Everything.
Yeah.
Everything, like everything about
Just hurry. Transfer him from that hospital to another hospital.
Oh, tumtoe hospitali tumpeleke ingine. What about the nini? Hey, maze kuna bills bro, nini nini.
There are people's evil spirit after him.
Hiyo spirit tena. Bado anatafutwa.
Nikamwambia ule jamaa alishajua penye Collins yuko, saa anaenda tu kumtafuta.
Sasa alijua aje?
Obvious anajua.
Yes.
Although he is not paralyzed fully, but still, a life is in danger.
Kwani still anatafutwa bado Collo? I thought we were done with it.
He knows everything about how evil spirit do their business. And that's why they are looking for him, only to kill him.
Unaelewa?
Hiyo ndio kenye tuliambiwa.
Hii ndio kenye tulikuwa tumenini hizo.
Alisema waliona plan zao zote of which
Sasa wanamtafuta ndio asitoe hiyo plans. Si ndio? Yes.
Hurry
but
to the hospital. Transfer him.
he is paralyzed, alafu the doctors can't allow us to kumtoa.
Hawezi wakatuallow tu tumtoe.
Believe that everything is possible.
Yes, we believe, but sir, today it must happen today.
But remember, no one should know where you transfer him.
Sasa tutafanyaje leo?
Excuse me, is there no way mnaweza tusaidia juu penye tumefikia the worldly means zimekataa. We don't have much na I know time is running.
Nini everything?
Juu unajua not everyone in our world is that generous na hizo vitu zote. Juu sisi tumejaribu yetu yote.
The man who gave conditions to Dan, he is just a normal human being.
You mean Abdul? Or Abdul anamaanisha Abdul.
He doesn't have any evil spirit or powers. But first, save your brother's life.
Okay. Abdul anatoka wapi? Ala, anakataa kunijibu.
Usimuulize swali tena.
Simuulize, si ndio?
Just hurry.
Sasa tutafanya aje?
Hiyo sio issue. Sasa tutampeleka wapi?
Issue ni
Sasa kama hii imetushinda huku pe tutampeleka wapi?
hii imetushinda sasa hivi, utampeleka ni wapi?
Hebu ngoja.
Na hebu nikuulize.
In a secret place where no one should know, even that businessman.
What about him? What about the businessman? What is so special about him?
He is just be used by evil people only to get Collo's back, or else they will use your brother's DNA to make another Collo that will be a evil man.
Oh, so he's the one. Oh, ndio sasa ameambiwa kuja amchukue.
But if you save your brothers first, their mission will never be accomplished.
We'll try our best. We'll try our best today. We'll try our best.
Remember, your brother, he is a powerful man.
Yeah. Yes.
Save a life.
We will. We will. We'll transfer him.
Hurry.
But it will be hard for somehow. Since we have to convince the doctors for them to transfer, to give us a transfer letter.
Just believe everything will be possible. Take your brothers to a big hospital
A big one. That means more bills.
where the doctors will have easy time only to save his life.
Ni what's wrong with him?
Your brother was paralyzed, but after treatment, he will be well again. But if you will not do that, in 4 days, he will be fully paralyzed
In 4 days. What? Okay.
and you will never see your brother again.
What is it to be treated? What exactly